Bwana Yesu asifiwe sana. Niwaambie ndugu zangu
Waislamu, baadhi ya Waislamu wamekusanyika wakiongozwa na Sheikh Kishi wakifanya dua ya kumlaani Afande Sele, mwanamuziki wa Bongo Flava, kwa sababu amemtukana Mungu. Mwanadamu hana uwezo wa kumpigania Mungu. Mungu mwenyewe ameona matusi yale. Kwa hiyo mimi niseme laana ambayo mlioinena, visoma ambavyo mmevisoma havitampata kamwe Afande Sele, havitampata na siku 7 zitaisha. Mimi ni nabii, ni mchungaji wa taifa, ninazuia hiyo laana ambayo mmeinena. Nasema hivi, mtume na majini, mtume na mapepo, mfanye lolote mnene, halitampata Afande Sele ndani ya siku 7 ambazo mmesema. Leo ni tarehe 20. Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 3 2021. Siku 7 zinaisha tarehe 27. Nami niwaambie Afande Sele ataendelea kuishi. Siku 7 zitapita zote bila jambo lolote baya kumpata Afande Sele. Sisi watumishi wa Mungu tunatakiwa tumwelimishe Afande Sele, tunatakiwa tumfundishe Afande Sele, tunatakiwa tumsaidie Afande Sele na sio kumwambia mabaya. Na kibaya zaidi, amemtukana Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ina maana Mungu mwenyewe atajitukuza. Yuko Sauli aliyemtukana Mungu, lakini Mungu alijitukuza. Na mimi ni nabii, ninazuia maneno ya vinywa ambayo yamenenwa na shehe yoyote, imamu yoyote, mchungaji yoyote, askofu yeyote. I'm a prophet. Unatoa siku 7. Siku 7, siku 7, unatoa siku 7. Eti litampata. Labda kama mnaenda kumnyonga, kama mtamteka, kama mtamchapa, kama mtamzuri tizoke. Sheikh Kishi, ifikia tu atumie hekima kabla mambo yote. Tena mmekusanyana na sadaka mmetoa, mmenuia. Ninayakata manuio yenu kwa jina la Yesu. Ninabomoa kila maneno mmeyanena kwa jina la Yesu. Hayatafanikiwa hayo maneno ambayo mmeyanena ili Afande Sele apatwe na mabaya. Haya ni majira ya Yesu Kristo kutukuzwa. Haya ni majira